HAROUB TV imetembelea nyumba ya Maarifa JUWAKITA mkoa wa Mbeya na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na ofisi hiyo ya Jumuiya ya Kiislamu. Nimefanikiwa kuzungumza nao na wao wametoa ya moyoni, ikiwemo kumwomba msaada Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwasaidia, akiwemo mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson. Simulizi hii inaletwa kwenu na Haroub Abdul kutokea hapa HAROUB TV. Tupate kuwasikia wakina mama hawa.
Kwa kweli mimi ni naitwa Bi Mashaka Rashidi, ni mama mlezi wa JUWAKITA mkoa wa Mbeya. Sisi hapa tumefungua jengo letu la Maarifa kwa ajili ya kusaidia watoto ambao uwezo wao ni mdogo. Kwa sababu nasema hivi, kwa sababu ada ambayo tumeiweka ni ndogo sana sana, tofauti na vyuo vingine ambavyo watoto wanasoma. Hapa tuna cherehani 15, tuna kompyuta moja tu ambayo ni changamoto kubwa sana. Tuna malengo ya kufundisha mapishi, tuna malengo ya kufundisha mapambo, lakini vitendea kazi vya mapambo, vitendea kazi vya mapishi hatuna. Kwa hiyo tunakuomba mwenzetu, mama mwanamke mwenzetu, utuinue kama unavyoinua wengine. Tunakuomba mama yetu utusaidie sisi wanawake wenzio, kwa sababu tunakutegemea sana, utusaidie kwa sababu shida yetu hii na imani kabisa wewe ndio utakayeiweza. Japokuwa wapo watakayeweza, lakini wewe ndio kiongozi mkuu wa kuweza kutufanyia haya. Takuomba utufanyie kila lenye kheri ili tufike pale tunapohitaji kufika, na hatuwezi kufika bila ya kutia mkono wako wewe mheshimiwa wetu Rais, ambaye unatuongoza wakina mama na wakina baba wote unawaongoza. Kwa hiyo tunakuomba mama utufanyie kila lenye kheri, na nakuombea kila lenye kheri. Mwenyezi Mungu akujalie kila lenye kheri, akuepushie kila mabalaa, akuepushie shari, akuepushie fitina za binadamu, akuepushie kila balaa, kila nuksi. Mwenyezi Mungu akujalie kheri ili upate maisha mema mama yetu, ili uwezidi kutuendesha na kutusaidia kama inavyotakiwa.
Mimi naitwa Neema binti Ibrahimu. Mimi ni mwenyekiti wa uchumi katika chuo chetu cha Maarifa JUWAKITA. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi rehema mtukufu aliyetuwezesha kutufikisha na kufanikisha kufungua chuo hiki. Kwa kweli tunafurahi na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hiki chuo kimelenga watu mbalimbali. Hatujachagua, hatujabagua. Wakina mama, watu wazima ambao hawana ujuzi wowote tunawakaribisha. Watoto wasiosoma, waliosoma, wa form 4, wa form 6, walioko majumbani hawana shughuli yote tunawakaribisha. Vijana tunawakaribisha, vijana wa kiume kuna kompyuta pia ambao vijana wa kiume wanaweza kujifunza. Kuna vyerehani pia vijana wa kiume wanaweza kupenda kujifunza kushonaji, watoto wa kike hivyo. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wala hatubagui. Tuna vyerehani 15. Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na vyerehani 15. Tumeanza mwanzo huo. Tukaona tuanze hivyo hivyo mdogo mdogo, kwa sababu bado tunahitaji vyerehani vingi, tunahitaji wanafunzi wengi. Na wanafunzi tutawapataje? Tunamuomba sana Mheshimiwa Tulia ambaye ni mbunge wetu, mbunge wa mkoa wa Mbeya, mbunge wa kimataifa, tunamuomba sana. Na viongozi wengine kwa ujumla tunawaomba. Kwa mfano mkuu wa mkoa na wengine wote tunawaomba. Tunaomba tusaidie, watutembelee katika chuo chetu ili watupe mawazo zaidi. Pia ambacho tumelenga zaidi kwamba misaada mingine watu wengine, watu wako watoto wa mitaani huko nje ambao hawana uwezo wa kusoma, hawana uwezo wa kutoa ada. Sasa kwa mfano Mheshimiwa wetu Tulia ana misaada mingi sana, anasaidia watu wa bodaboda, anawasaidia mambo mengi, anachangia wakina mama na wainua. Kwa hiyo sasa tunaomba kwamba na wale watoto wa mitaani atusaidie kuwakusanya kama wawili, watatu, wanne, kufuatana na uwezo wake vile itakavyowezekana, waje hapa chuoni.
Yani awalipie ada wajifunze hao watoto ili nao waweze kupata elimu, kwa sababu wanaweza kupenda kusoma lakini ile ada inawashinda kwamba walipie. Lakini yupo mbunge wetu ambaye ni mama, ambaye anajali, ambaye anathamini. Kwa kweli tunamuomba atusaidie, na watu wote, watu mbalimbali watakaoguswa kuleta wanafunzi. Mtu anaweza kuleta hata wawili, mwingine akaleta watatu, watano, nini, ili watoto wetu wa mitaani nao wafaidike na hii elimu tunayotoa hapa. Tunatoa elimu mbalimbali, kuna kompyuta, kuna mapishi, kuna vitu mbalimbali, kuna elimu mbalimbali ambazo tunazifundisha hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada na tunaomba watutembelee. Kututembelea nao ndio wataona mapana zaidi kwamba tuna mapungufu gani. Kulikoni tukienda kuwaomba tu huko, tukiwafuata huko, lakini wakitutembelea wao itatusaidia zaidi kupata na sisi mawazo na kutanuka zaidi, na kupata elimu zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saida Mponya, ni mwenyekiti wa habari na mawasiliano JUAKITA mkoa wa Mbeya. Hapa nilipo nipo katika chuo chetu cha Maarifa, nyumba ya Maarifa ipo Sokomatola karibu na sekondari ya Loleza. Katika chuo hichi mpaka hapa tulipofikia tuna cherehani 15, tuna kompyuta moja na tuna chumba cha baking ambapo chumba cha baking kina oven peke yake. Bado vifaa vingine hatujavipata, na pia kwenye kompyuta bado tuna kompyuta moja tu. Lakini kwa sisi tunaomba kwa mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu, mheshimiwa, tunakuomba uje kwenye chuo chetu uone kina mama wa JUAKITA wamefikia wapi mpaka hapa tulipofikia, uweze kutunyanyua, utupe sapoti ya mawazo na kiuchumi zaidi. Tunakuomba mbunge wetu uje uone wanambeya wenzako kina mama wa Kiislamu JUAKITA wamefanya nini. Tunajua unafanya vitu vingi sana mbunge wetu, unafanya mambo mengi, unawainua kina mama, vijana, kila sekta unagusa. Basi tunaomba na sisi tunakuomba JUAKITA uje utuguse kidogo, hata tushike mkono. Na pia chuoni kwetu hapa tunatoa kozi mbalimbali za upishi, kompyuta, mapambo na baking, na bei zetu ni nafuu sana. Yaani ni bei ambazo kila Mtanzania na kila mwanambeya anaweza kuziafford na kuzipata. Tunaomba mtuletee wanafunzi sehemu mbalimbali kokote. Tunaomba mtuletee wanafunzi wanaojifunza, wanafunzi vijana wa kiume, vijana wa kike, kina baba, kina mama. Ukiona una vijana ambao wamekaa nyumbani, tuletee hapa hivi. Sisi tutamfundisha kwa muda wa miezi 6. Kozi zetu tunatoa kwa muda wa miezi 6 6. Kwa hiyo kuna kozi zote. Kwa hiyo tunaomba mtuletee vijana na watapata kozi iliyostahiki.
Sisi kina mama wa JUAKITA wa mkoa huu wa Mbeya, alhamdulillah, katika mambo mbalimbali ambayo tumeweza kufanikiwa kuyafanya, mojawapo ni kuanzisha hii nyumba ya maarifa kwa ajili ya maendeleo ya kina mama wa Kiislamu wa mkoa huu, lakini si kina mama peke yake, lakini na mabinti zetu, lakini pia hata watoto wetu wa kiume. Yapo mambo mbalimbali ambayo tunayafanya hapa ndani ya hii nyumba yetu ya maarifa, Darul Maarifa, nyumba ya maarifa ya kina mama wa Kiislamu wa mkoa huu wa Mbeya. Katika nyumba yetu hii ya maarifa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata vyerehani. Kwanza tunafundisha kozi mbalimbali, kozi zenyewe ikiwepo ushonaji, yani ufundi wa ushonaji, lakini tunafundisha computer applications, lakini pia tunafundisha mapishi, tunafundisha urembo na mapambo, lakini pia tunafundisha dini yetu tukufu ya Kiislamu, lakini pia tunafundisha lugha ya Kiarabu, Kiingereza na Kituruki. Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah tutakuwa naye hapa mwalimu wa Kituruki. Ikiwa tutafikia terms pamoja naye, basi pia tutakuwa tunafundisha na lugha ya Kituruki.